Yo bana, mambo ni aje, mambo ni vipi Mtanzania? It's your boy Godwise Net Hustle Kivutio. Hapa ni Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari na stori zote kali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mjini Instagram napatikana kama Godwise_Hustle, pita pale itakuwa ni kizazi kabisa na utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari na stori zote kali ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. E bana, mimi najua utakuwa kama unafuatilia mziki wa Bongo Flava, unaijua ile chemistry kati ya Bishosta kuita Abby Chams ama Abigail pamoja na Marioo, na aliweza kutoa moja kati ya dude fulani hivi ambalo lilikuwa hit kinoma. Unajua zile ulikuwa ni mdundo fulani hivi very heavy na ulifanya vizuri na kila mmoja tulikubali ama tuli appreciate kila ambacho waliweza kukifanya Marioo pamoja na Abigail. Sasa leo wakati Marioo anafanyiwa interview na moja kati ya kituo kikubwa cha habari Tanzania, hapa nazungumzia Wasafi TV, ameweza kushare vitu fulani hivi ambavyo vimetushangaza kinoma, kwa sababu Marioo anasema kwamba inawezekana baadhi ya wasanii wanajutia kuandikia baadhi ya wasanii ngoma kwa sababu wasanii wenyewe ambao wanaandikiwa ngoma ni mieyusho, na moja kati ya wasanii ambao yeye anajutia kuwafanyia kazi ni pamoja na Abigail kutokea Tanzania, na akasema kwamba for now kikitokea chochote kile ama kizungumza chochote kile ambacho kinamhusu yeye afu akaona ni mieyusho, lazima atamchukulia hatua. So kitu ambacho anatakiwa kukifanya sasa hivi Abigail ni kukaa kimya kabisa na kuto kufuatilia mambo ya Marioo. Kama utakuwa unakumbuka, baada ya Marioo kuingia kwenye mahusiano na bishosti wa kuitwa Paula, basi kama zilianza chokochoko fulani hivi upande wa kina Paula na upande wa kina Abigail, mpaka wazazi pia wakaingia mle ndani. So Marioo ni kama ametoa onyo. Sasa Marioo mwenyewe huyu hapa kati anafunguka.
Wasanii wengi hawataki kuandikia wasanii wa kike kwa sababu ni mieusho. Unanielewa? Namtolea mfano huo Abigail.
Nampenda mmoja, sitaki mwingine.
Katika msanii ambaye nimemsupport na najutia ni yeye.
Hivi huku ndo naitaka kupendana.
Maana kwanza sasa hivi inabidi afunge mdomo wake. Yaani simsikii tena anaongelea sijui hivi na hivi na hivi. Nikiona sehemu yote story imekuja nyingine ya kimeusho ambayo unaona kabisa kwamba haikupaswa kuwa hivyo.
Asante kwa kunichagua. It's your boy Godwise Nite Hustle Kivutio. Hapa ni Info Package, like, comment na kushare, lakini pia hakikisha umesubscribe, itakuwa ni kizazi kabisa. For now sina la ziada, until the next time.